Maumivu sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.
Pole sana Malaika. Kumbe moyoni mwako umebeba vitu vizito hivyo. Na vipi kuhusu baba? Anawaza nini kuhusu changamoto anazozipitia?
Shazma, kiukweli siwezi kumsema babangu vibaya. Babangu anapambana sana kwa ajili yangu, anahangaika sana kwa ajili yangu, hajawahi kuniacha hata dakika moja. Nilienda hospitali bila kumweleza baba, lakini tatizo halikuonekana. Matokeo yake tu nilijikuta nimelala na daktari.
Usijali, utakuwa sawa. Na tatizo lako tunaendelea kulifuatilia. Muda sio mrefu tulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo wewe endelea kupumzika, mambo mengine yataendelea.
Nilimuita mchungaji aniombee, lakini haikusaidia kitu, wala tatizo halikuisha.
Baba, katika jina la Yesu namleta binti huyu, umuondolee matatizo yake, fukuza mapepo yote, fukuza kila kitu kichafu kwake. Alabagashokodabalala alokabagashokodabala alakashokadala. Ewe biheko wa nyumbani, ewe bihoko we muhira, mkulele kwa magambo yose machafu, magambo menshi alakashakabegala. Katika jina la Yesu muondolee kila kitu. Haleluya, haleluya. Mpokee kijana huyu, mpokee binti huyu, muondolee kila kitu. Haleluya, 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 hale.
Na anayafanya yote haya ili tu mimi niweze kupata furaha, kwani ni yeye tu aliyebakia baada ya kifo cha mamangu. Nampenda sana babangu.
Malaika, kama nilivyotangulia kukwambia awali, iko siku, iko wakati, iko saa Mungu atakuja aje ajibu maombi yetu, na haya yote atapita, itabaki kuwa historia tu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu wetu yu hai, haendi likizo, halali, hapumziki, anasikiliza vilio vyetu. One day, yes mami, hizi changamoto zote utaziacha.
Kweli Shazma,
Amini ninachokwambia.
Shazma, natamani sana siku hiyo anayosema itimie, kwani nimechoka ya maisha ninayoishi.
Nimechoka yanayoyapitia kwenye maisha yangu kila siku itwayo leo. Namshukuru sana babangu kwa kuniletea wewe, kwani umekuwa mfariji mkubwa sana kwangu.
Ah. Shazmo sisteri. Vipi kama kawa?
Safi kaka, karibu.
Asante. Mimi hapa utawala ujue mimi kasri langu ile. Maeneo yangu kujidai kwa hiyo usiwaze wala nini. Vipi damu yangu yuko wapi?
Kapumzika. Kadai kuwa kachoka sana.
Ah, da, sema kama kapumzika fresh. Sasa sikia nikupange. Mimi mtoka vile vile mjao vile. Oya we, nimevyoshia moto vibaya mno. Nimevuruga mtaa mzima pale kakimbia. Yaani tena washukuru Mungu amechora, maana nilikuwa na shilega wote wale. Na washukuru yani leo wale malaika wa heri wale walikuwa upande wao. Walikuwa na malaika wa shari, nilikuwa na wavuruga wote wale. Mbwa wale.
Kaka bwana, ungeachana nao tu. Kwa sababu ilikuwa haina maana kwa sababu yoyote wewe kwenda kuwafuata. Wataongea mchana usiku watalala.
Sema hiyo nayo sawa, mimi nimekuelewa. Ila unajua na hata wewe Sisteri Shazmo. Yaani hiki kitani hiki hakuna mtu asemjua Malebo bwana, Malebo nani? Ikitokea mvua yoyote, wewe nipange, mimi najua tutadili na vipi. Umeelewa sijui? Mimi sitaki damu yangu yoyote wazinguliwe, sitaki miyosho, mimi sitaki.
Haina shida kaka.
Au sio? Vipi la kwako?
La malaika.
Malaika mimi damu yangu. Naishi nalo basi au sio? Wote waambia tu mnayepita nalo. Yes, je mbegu ya wapi? Chumvi chumvi fulani hivi, chumvi yenye utelezi. Oh, sio mchezo hii. Sisteri, mida.
Angejua hilo tango lilikotoka. Eti tamu, ile uchumvi maya. Jamani, familia inanipa raha. Dada tango, kaka tango. Jamani, nipe maisha marefu Mungu wangu nione historia hii. Historia hii familia inaisha wapi?
Hakuna wakati namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni, kuna ukungu.
Oya we. Oya. Oya. Wewe vipi mtani kwangu mbona hivi?
Hamna kaka, nilikuwa nimelala tu hapa.
Nini?
Najipumzisha hapa.
Unajipumzisha? Oya wewe mwizi ni mwanangu.
Hapana kaka, mimi sio mwizi.
Wewe. Oya. Mna roho mbaya. Yaani Mungu mwenyewe anajua Malebo ana roho mbaya. Umefuata nini hapa? Wewe ongea na hapa ipo unajua umefuata nini hapa?
Hapana kaka, mimi sina sehemu ya kwenda, ndio maana nimelala hapa.
Nini? Ah, unasema kwamba hapa tunasaidia watoto yatima. Da, yaani kajichenge. Oh, nitakuharibu dakika 0 tu, amka jitenge. Oh, wewe jichenge. Da, sema nini sisteri? Da, pole sana mama yangu, da. Unajua nilikuwa naenda kumkosea Mungu, unajua nilikuwa naenda kuchoma moto, unajua siku ya kiyama.
Nisamehe sana, hata sikujua kama una matatizo kiasi hicho.
Usijali kaka wangu. Asante pia kwa msaada wako.
Ah. Sema fresh no uswaze. Usiwaze, ujue mimi pia binadamu eh. Umeelewa? Leo umekwama wewe na kipengele, pa siku mimi nitakwama kesho, kesho kutwa sijui mtondogo, siku yoyote naweza nikakwama afu kanisaidia wewe wewe yani. Umeelewa sijui, kwa sababu dunia duara wote tunazunguka hivi. Umeelewa sijui. Kwa ndio maana niko na somba yangu nikupe hifadhi baada ya kujua kwa kuna issue ambayo unapitia ambayo imekutesa kinoma noma. Sema mna noma, usiwaze. Wewe utaangusha hapa kesho nini baridi na kumcheki huyo mtu wako.
Vipi kuhusu chakula, huwezi kula?
Ah, mimi nipo fresh, ameshapiga hii. Ah. Na kwani nipo fit dadangu ya kula toe ishi tu.
Na nasikia ukiwa unavuta kitu unatakiwa ule sana ushibe, maana ukiwa uli sana afya yako inakuwa sio nzuri. Hata hapa nikikuangalia afya yako haiko sawa.
Oya wewe sister. Unaona ule umezidi uongo. Ushaanza kunizoea hata kunipanda kichwani unashikashika ndevu nini? Au sio? Oya wewe, mimi nitakubadilikia sasa hivi. Mimi nina roho mbaya. Yaani Mungu mwenyewe anajua mimi nina roho mbaya. Mungu mwenyewe anajua Malegwa ana roho mbaya. Oa. Nimeificha sura yangu ya pili, sitaki. Sitaki kabisa kwa sababu mimi mshenzi ujue. Na mimi sheria yetu namba 1 inasema hivi, sometimes peace and love, sometimes ambush. Sasa ambush sitaki nikuletee wewe. Niache. Na kuna vitu vyangu kula chuma niache. Shauri yako.
Basi samahani kakaangu.
Na kukwaza nini zangu nje?
Hapana.
Pole sana kipenzi changu kwa issue ya jana, lakini kisichokuua kinakujengea ukomavu na kukufanya uwe mtu bora zaidi ya jana.
Najua. Asante sana mpenzi wangu kwa maneno yako mazuri ya kunifariji.
Vipi, unafahamiana nao wale watu?
Ndiyo, lakini sio rafiki zangu wala sio kampani yangu.
Basi mimi wamenishangaza sana. Ule ni ushamba. Alafu cha ajabu ulitaka kuingia katika mtego wao. Sikia nikwambie baby, watu kama wale ni kuachana nao tu.
Ni kweli unachokisema, na ndio maana mimi natamani sana uhame hapa kwa haraka, ili tu kukwepa watu wa Swahili kama hawa.
Tutahama, usijali.
Lini?
Kwa sasa nimewekeza nguvu na pesa kwa ajili ya harusi yetu. Nafikiri tutahama baada ya kufunga ndoa, kipenzi changu.
Kweli?
Ndio.
Natamani twende huko mbali,
Wapi?
sehemu ambayo hakuna mtu yoyote tunayemjua wala anayetujua, ili tukaanza ukurasa mpya wa maisha yetu.
Usijali, tutakwenda. Kwa sababu hata mimi napenda sana sehemu iliyotulia, sehemu tulivu isiyokuwa na makelele.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nje wapeleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu.
Mzee yuko wapi?
Baba hayupo. Nahisi alitoka.
Na Malaika naye?
Malaika alienda kwa mwenzi wake.
Oh, Kaboma. Ni jambo zuri. Atarudi saa ngapi? Kwa maana nilikuwa na mazungumzo naye.
Kiukweli sijajua atarudi muda gani. Maana walivyotoka hawakuniambia muda watakaorudi. Lakini mshenga,
Naam.
samahani, naomba nikuulize kitu.
Uliza, usijali.
Hivi Shem Kaboma anajua hali anayopitia Malaika?
Hapana, hafahamu chochote. Kwa nini unauliza hivyo?
Nilikuwa nataka kujua tu kama anafahamu au hafahamu chochote.
Hafahamu chochote.
Na vipi siku ikatokea Shem Kaboma akafahamu kweli na akajua wewe ulikuwa unafahamu kweli lakini ulimficha?
Ni kweli ni hatari, lakini mzee amenihakikishia kwamba atalimaliza hili swala kabla wao hawajaingia katika ndoa. Na mimi vile vile nitapambana kwa hali na mali ili kuhakikisha tatizo hili limekwisha.
Sawa, maana nilikuwa naiona hatari mbeleni. Maana Kaboma akijua kuwa Malaika anapitia hali ngumu kama yeye anayopitia sasa hivi, huenda hata ndoa inaweza ikaishia hapa.
Tusiombee jambo hilo, kwa sababu nimehakikishiwa kwamba tatizo hili mzee atalimaliza kabla wao hawajaingia katika ndoa. Kwa hiyo ondoa shaka. Basi sawa, naomba mimi nikuache, nitakuja baadaye kuzungumza na Malaika.
Haya sawa, karibu tena.
Asante sana.
Baby, kuna rafiki yangu ameniambia katika fungate yetu atatugawa nafasi mimi na wewe. Tunaenda mbuga ya wanyama Mikumi.
Kweli.
Mimi nimemwambia sawa.
Itakuwa experience nzuri sana kwangu, maana hapo kabla sijawahi kabisa kwenda mbuga za wanyama.
Usijali. Kama kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga, hii tunaenda.
Sawa baby, mimi nimekuelewa. Alafu basi ni haraka mimi niende nyumbani kwa sababu baba kanitext kaniambia ananisubiria.
Sawa. Ila ukitoka hapa usipite ile njia uliyopita jana. Umenielewa? Sawa. Haya, kula. Kula kula ushibe.
Yaani kumbe umerudi mjini tena alafu hujaniambia.
Ilikuwa ghafla sana, ndio maana hata nilishindwa kukupa taarifa.
Ehe. Hapo unaishi kwa nani? Au sponsor?
Kulia bwana. Hapana, hapa nipo kwa ajili ya kazi maalum tu, na ndo kwanza na siku ya tatu.
Kazi gani?
Umeanza tena umbea wako, yaani mpaka unipeleleze.
Sasa si unaniambia tu kwamba bana mimi nimekuja kwa kazi hii, hicho tu. Kwani tatizo liko wapi?
Kuna mdada.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, Sina furaha tatone kwenye mapenzi, naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi, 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 machozi. Hakuna wakati namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni, kuna ukungu. Nawaza pepo, majini, shetani ama nini, kila siku shida mimi nitapata raha lini? Natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.